Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Zura Binti Msabaha, ni katibu wa wilaya ya Shinyanga. Leo tupo kwenye mauridi kwa shehe wetu Abubakari bin Uthmani. Alhamdulillahi rabbil alamin, tunashukuru Shehe Abubakari kwa kweli anausimamisha mji wa Shinyanga. Huwa zinafanyika maulidi kubwa sana kwenye familia yake, kwenye nyumba yake, Majengo Mapya. Na sisi tunamuombea dua, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, amkubalie yote anayoyafanya haya kwa kulitangaza jina la mtume wetu, kipenzi chetu, bosi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Jina linatangazwa kwa nguvu zote. Watoto wanashuhudia, wazee wanashuhudia, vijana wanashuhudia, wazee kutoka sehemu mbalimbali, mashehe kutoka sehemu mbalimbali, mawalii, masharifu. Mashaallah, kwa kweli huwa tunafurahi sana. Pia tunajumuika kina mama wengi wa Shinyanga mjini, sehemu mbalimbali, Maganzo, wa Kitangili, wa Mwanza, wa wapi. Tunahudhuria kwenye maulidi. Tumeanza na kongamano asubuhi hii ya leo, na usiku ndo tunaingia kwenye tukio zima sasa la mapambano ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli tunatembea kifua mbele, tuko na mtume, hatuna wasiwasi, hatuna shaka kwa ajili ya mtume. Sina mengi ya kusema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Kwa majina naitwa Sheikh Abdul Warithi Ibn Jumaa, shekhe wa wilaya ya Ilemela kutoka Mwanza. Hapa tuko Shinyanga, kwa Shinyanga kwa Sheikh Abubakar ambaye ameandaa hadhara kubwa ambayo imehudhuriwa pia na inatarajiwa kuhudhuriwa na ulamai wakubwa kutoka maeneo mbalimbali, ambao kuanzia asubuhi ya leo siku ya Jumamosi kutakuwa na muhadhara mkubwa kuanzia mida ya saa 3 mpaka saa 8 saa 9, ambao utahudhurishwa na mashekhe bingwa madai ya wakubwa wakubwa ambao kwamba waliofika katika viwanja hivi na wanaoendelea kuingia. Na baada ya hapo jioni ya leo baada ya swala ya Isha mubasharatan kutakuwa na hadhara kubwa ya kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Karibuni sana wapenzi wa Mtume, tuweze kujumuika kwa pamoja tustafidi kutoka kwa ulamai na wanawazuoni mbalimbali katika viwanja hivi ambavyo vimeandaliwa na ndugu yetu Muhibur Rasul Sheikh Abubakar ibn Uthman.
Kabla ya kumaliza dakika moja mbili, unamzungumziaje Sheikh Abubakar bin Uthman?
Kwa hakika Sheikh Abubakar ibn Uthman amekuwa ni mtu wa kipekee katika kanda ya Ziwa, akiandaa mambo kama haya ambao kwamba watu wanakuja kustafidi kutoka kwa ulamai ambao kwamba wakati mwingine hawakutaraji kukutana nao. Yeye anawaleta kutoka maeneo mbalimbali kuwakutanisha sehemu moja, wanakaa sehemu moja, na baada ya hapo kuzungumza na Waislamu lakini pia na Watanzania kwa ujumla, mada mbalimbali ambazo kwamba ni za kujenga umma wa Kiislamu na Watanzania kwa ujumla. Kwa hivyo Sheikh Abubakar ni mtu kipekee, tunapaswa tuendelee kumwombea dua sana aweze kudumisha majambo haya katika mkoa wetu wa Shinyanga, lakini pia na kanda nzima ya Ziwa.
Arusha mbuzi afundishwi kula majani. Karibu Mheshimiwa Kazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Sheikh Rajab Hassan Abdallah Kiungiza, kadhi wa mkoa wa Arusha.
Mheshimiwa Kadhi, ungejitambulisha uko sehemu gani, uko wapi, kuna nini, umefuata nini?
Mimi niko Shinyanga mjini katika eneo la Majengo Mapya kwa Sheikh Abubakar bin Uthman Suleiman Akilimali. Tuna jambo letu ambalo huwa kila mwaka twalijia. Jambo lenyewe ni kumwadhimisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo lenyewe hili huwa linatanguliwa na kongamano ambalo hukusanya wanazuoni 10 na zaidi Kutoka maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kutoka nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi jirani ya Kenya. Tulitegemea kwa mwaka huu tungepata pia kutoka nchi jirani ya Burundi, lakini mpaka sasa hawajafika. Huenda kwa dharura, miongoni mwa dharura zimewapata hawakuweza kuja, lakini tulitegemea ndugu zetu pia kutoka Burundi, baadhi ya mashehe wangehudhuria. Kongamano la leo ni kuhusu mmomonyoko wa maadili, lakini pia kuhusu malezi. Hilo ni jambo ambalo litajadiliwa na mashehe, na kila shehe atashika kipembe chake na kufafanua ili Waislamu waweze kupata elimu kutokana na yale ambayo mashehe watakaoyajadili katika kongamano la leo. Msiondoke katika Saimu Gwao Online TV, watakuwa live kongamano hilo kupitia YouTube. Kwa hivyo ili muweze kupata maalumati ambazo zitakazotolewa na mashehe zetu mbalimbali.
Mheshimiwa Kazi, ni mara yako ngapi kuja katika hadhara hii?
Mimi zaidi ya miaka 5, niseme tangu shughuli hii imeasisiwa, kabla hata hakujawa na mfumo huu wa kongamano, maulidi haya yalipoasisiwa, kwa sababu kwa sasa Sheikh Abubakar mimi nimebaki kuwa ndio mlezi wao, kwa sababu kinasaba yeye ni mdogo wangu, anazaliwa na mjomba wangu, lakini pia baba yake huyo huyo mjomba wangu ni shekhe wangu alionisomesha. Kwa hivyo mimi nimekuwa ndio mlezi wao, ninayeangalia wanapokuwa na shughuli, basi mimi huwepo kwa kusimamia, kushauri na kuelekeza pia vile vile.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Naam, naitwa Yahya Abubakari Kivuma, ni mwalimu mkuu wa Madrasat Muhajirina Islamic iliyopo Dodoma, mtaa wa Chang'ombe, lakini pia ni mkurugenzi wa dawa tablighi pamoja na madrasa wa mkoa wa Dodoma. Nimekuja jana hapa Shinyanga katika kuhudhuria kongamano kubwa la Kiislamu ambalo linatarajiwa kufanyika leo siku ya Jumamosi. Muda si mrefu linaanza saa hizi asubuhi, litaendelea mpaka mchana, na usiku kutakuwa na hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubwa kabisa ambayo mashekhe wengi wa mikoa mingi wameshahudhuria, wakiwemo Shekhe Ali Mkoyogole, akiwepo imamu mkuu wa Masjid Manyema Ahmad Jongo, wakiwepo Sheikh Samir mudiri wa Shamsul Maarif, wakiwepo Sheikh Mziwanda na Sheikh wa mkoa wa Pwani na viongozi wengi wa dini kutoka mikoa mbalimbali ambao wameshafika jana, juzi na leo, wengine wanaingia. Alhamdulillah, nimefurahi kufika katika hadhara hii kwa sababu naona mwanzo tu kabla haijaanza ni jambo kubwa kabisa ambalo ni la kihistoria na ni jambo ambalo katika nchi yetu ni hamasa kubwa ya dini. Kwa hivyo nawaarifu na kuwahamasisha Waislamu ambao bado hawajafika, wako maeneo haya, wahudhurie inshallah. Jambo hili ni la kheri, jambo hili zuri, jambo hili la Kiislamu, kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pamoja na kutangaza Uislamu wote kwa ujumla. Asante.
Ni mara yako ngapi mkurugenzi umekuja katika hii hadhara?
Kuhudhuria katika hadhara hii mimi ni mara ya kwanza. Hii ni mara ya kwanza.
Unamzungumzaje Sheikh Abubakar Osman ambaye ameandaa hii hadhara?
Sheikh Abubakar Uthmani kwa kweli amekuwa ni mvuto kwa Waislamu, kitu ambacho viongozi wengi, mashehe na maimamu na viongozi wa sekta mbalimbali katika dini wanatakiwa tuige kwa Sheikh Abubakar. Ni mvuto kwa Waislamu. Ana nidhamu, anaheshimu watu wote, anawanyenyekea viongozi wa dini. Kwa hivyo hili ndio sababu ya yeye kuona kwamba watu wengi wamefika katika hadhara hii. Naam. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Aqulu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa chaneli yetu ya Saimu Gwao Online TV, leo hii tupo katika mji wa Shinyanga. Walillahi alhamdu, tupo tangu juzi kushinda jana na leo insha Allah tupo asubuhi hii imetulia kabisa katika mji huu wa Shinyanga, naam, kwa ajili ya jambo maalum la kumsifu na kumtashkhis Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, nipo hapa kwa ajili ya kuandaa maandalizi ya lile kongamano kubwa ambalo mlikuwa mkitangaziwa, mlikuwa mkiarifiwa kwamba kuna kongamano kubwa litafanyika katika mji wa Shinyanga. Naam, ile siku imefika, ni leo, na tupo katika maandalizi. Muda sio mrefu inshallah mashehe wa kutoka mbalimbali, sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali wapo tayari, na muda sio mrefu sana, kama kwenye saa 2:30 mpaka saa 3 mashehe wataingia katika eneo husika kwa ajili ya kuzifafanua na kuzipambanua zile mada ambazo zimetangazwa na mmezipata huko katika mitandao, haswa katika huu mtandao wa Saimu Gwao, zitakuja kufafanuliwa mada zile. Kongamano ni kubwa na mashehe ni wengi waliofika. Kuna mashehe wa aina mbalimbali, Shekhe Hassan Kiburwa, Shekhe Hassan Kabeke kutoka Mwanza, Sheikh Samir, Sheikh Walidi, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam na wengine wengi. Wallahi, kama wewe uko mbali, tunakuomba usogee maeneo ya Shinyanga, majengo mapya. Wallahi wewe utakuwa ni katika mwenye kufurahika. Jina langu mimi naitwa Omar bin Ali, natokea Dar es Salaam kwa ajili ya jambo hili kubwa adhimu la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wito wangu, hii chaneli yako ya Saimu Gwao Online TV ni chaneli bora. Unatakiwa usubscribe pale ili upate kila kitu ambacho unachokiona wewe kitakunufaisha katika dunia yako na akhera yako. Mimi mtumishi wenu katika umma Omar bin Ali.